Apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Amen.
Haya, wewe unataka uwe sikia, sikia. Mchungaji wako alifungua huduma mahali ile, nilienda kufanya huduma hiyo mahali fulani. Ile huduma, yule mama aliyefungua ile huduma alikuwa kanisani, wakisema tunataka tupeleke kitu kwa mchungaji, yeye ni mizani kubwa kubwa. Ninaomba nitaishia mahali fulani, nitajibu yale maswali mawili alafu nimalize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juu ya matiti na nywele, nitajibu hiyo kwa haraka alafu nimalize. Sikia, yule mama akiona kitu wanafanya kanisa, sema napeleka nini? Hii hela ni nyingi sana, napelekea mchungaji ya nini? Hezi na nini? Akawa yuko kinyume na kila kitu wanachotaka kufanya kwa mchungaji wao, kwa mfano idara na nini. Yule mama amefungua huduma, ile huduma imevaa roho ile ile, amepigwa mpaka akapata pressure. Watu wanamgeuka, watu hawamthamini, watu hawamjali. Akawa anasema sasa nini? Mwishoni nilipofuatilia kihistoria nikamwambia ile huduma ilifikia mbali. Baadaye nilimwambia aende, sikuuliza tena kama alirudi kwa baba yake wa kiroho kutengeneza. Alihama. Alafu anataka yeye mambo yao mazuri. Lakini inakuja. Inakuja. Unapigana na baba yako, unapigana na mama yako, unapigana na bibi yako, unapigana na baba yako wa kiroho. Hiyo laana isiwekwa. Na hata kama umetoka kanisa na unajua umegombana ukaondoka kwa fujo fujo, makanisa ya mengi, naenda huku, Bwana katengeneze. Unamjibujibu wote, saa ingine umetengwa. Amesema anasema na kutenga kwa dhambi uliyoifanya na kutenga au nasimamisha huduma. Anasema nasimamisha, hata anatenda mimi kazi chekundu mimi naondoka naenda hata kule Yerusalemu ni kanisa, rudi katengeneze lililofungwa duniani na mbinguni. Usiharibu mahali. Ngoja nikwambie, si karibu. Sikia, usiharibu mahali ndio ukatoka. Toka kwa amani,
Amen.
tutoke kimya kimya pale mpaka ugombane. Unajua msiku unaondoka nao ndio unakufuatilia maisha yako. Umegombana, ule msiku unaenda na wewe. Hivi kuna mtu ananielewa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usishindane. Hawa ni wapakwa mafuta, usishindane nao. Hata kama wamekosea, ni wa Mungu. Biblia inasema kwa Bwana wake anaanguka na kufanya na kusimama. Wewe huu nani hata upite au utoke kwanza kusema sema umchafue? Kama mtu mmoja alipotengwa kanisani akasema umenitangaza hapa na mimi mpaka BBC itajua. Alienda kutafuta kweli vyombo vya habari, tulisikia fulani fulani amefumaniwa na mwanamke wa kishirika. Sasa tukafuatilia, nilikuwa kanisa tu la jirani. Sasa unajua yule baba mwenye mke ambaye alikuwa amefumaniwa, ikabidi aone wanasema hawa walitafuta laana, wakawa sasa marafiki na mchungaji wanazunguka hivyo. Kumbe yule kijana kuja kufuatia, akaenda kwa yule mchungaji akasema, baada ya kumtenga alisema ataniambia, na ni kweli ilimwia nguvu. Yule mchungaji sasa hivi ana wakati, sijajua kama amerudi kwenye reli, lakini kuna wakati nikuta anauza ile wanaita BMB Forever Living, kuna kitu kama yale matiba asilia.
Amerudi, alidhoofika. Japo nilijaribu kuongea, lakini kuna mtu mmoja, niambie hali ya huyu mtu itakuwa wapi? Kwa sababu unapopiga mtumishi, umepiga huduma. Unapopiga huduma unapigana na mwenye huduma. Hello.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nani wameelewa mpaka hapa?
Amen.
Tumeelewana? Hakikisha msingi wako hata kule unapotoka kule nyumbani, kabla hujaja kutafuta kazi, agana na wazazi wako. Tuache kama watakulaani kwa sababu umeokoka, hiyo laana haipati. Laana sio halali, haipati mtu. Lakini kama wakikulaani kihalali utaipata. Kama ni kweli umewakosea, umejibizana, unaondoka, itakupata. Utakuwa salama. Achana nao vizuri. Amen.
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 Hawa watumishi wa kiroho achana nao vizuri, usishindane. Huwa anasema hivi, sio wote mnaopokea mlikuja, na si wote waliopokea hapa pia wapo, ila tu nafurahi kama mtu yuko mahali anaendelea kiroho vizuri, haina shida. Ila bali nikwambie kitu kimetokea. Kuna baadhi ya watu wengine ni mashahidi walioondoka vibaya, waliondoka kwa ile kiburi, kujibizana vibaya, hawajaenda kuendelea vizuri, japo hata kuwatamkia chochote, lakini waliondoka kwa kujibizana, kuchafua. Yaani kama unaona mahali pana kasoro usipachafue, yaani usitembee mtu. Hata ukiona mshirika mwingine, tena ukiona umetoka wewe usimchukue mshirika, kaa mbali, utakuwa mwasi. Hapo twende bwana, kuna mahali nimepata kule, twende hapo hapafai. Ukagawa lile kanisa, hiyo vita ni ya Mungu. Ondoka mwenyewe, wamekushinda wewe, mwache na yeye mshinde.
Amen.
Hivi naeleweka?
Amen.
Naeleweka?
Amen.
Usimshawishi mtu kutoka ulikotoka. Imekushinda na huwa napenda kwamba kama imekushinda, ili usiendelee kujitwalia laana ya kuongeaongea, unaenda mahali ambapo wewe unaona, lakini kwa amani, sio kwa fujo.
Amen.
Elewa nachosema?
Amen.
Elewa nachosema?
Amen.
Kwa nafikiri hata ungeenda unasema huyu mshirika, sasa umeshaharibu hivi. Mimi hata nikinyamaza tutapata shida tu, tutapata shida eh? Lakini je, kama ni kimya kimya, huna shida, huna nini, bado kuna shida. Ndio maana nikakwambia tunapokea watu toka kwa makanisa na watu wetu wanaenda kwa makanisa. Hatuongozi watu toba kwamba wakae. Kuna watu ambao Mungu ametupa muda fulani, wakitoka wanaenda. Kuna watu pia wanatoka mahali. Angalia kwa mfano, watu wamelelewa, hata wachungaji wameokokea huko, lakini wanakuja kulelewa kwenye huduma. Hata hivi nina organization ya Dar es Salaam, kuna mchungaji pia tunataka kwenda ambaye analeta kanisa lake chini yake.
Amen.
Hao wamelelewa mahali, lakini muda wao ulifika, wanakuja huku. Ila yani kama kuna mahali penye machafuko, usiondoke kwenye machafuko. Huo msingi wa machafuko hautakuacha salama. Toka kwa amani. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana Yesu, niko mbele zako na kushukuru kwa ajili ya neema na damu yako ya msalabani.
Ee Bwana Yesu, niko mbele zako nakushukuru kwa ajili ya neema na damu yako ya msalabani.
Nimesikia habari ya asili yangu na kuzaliwa kwangu, kwamba kwatoka katika nchi ya Mkanaani.
Nimesikia habari ya asili yangu na kuzaliwa kwangu, kwamba kwatoka katika nchi ya Mkanaani na Mwamori alikuwa baba na Mhiti alikuwa mama.
Mwamori alikuwa baba na Mhiti alikuwa mama. Asili ile imeharibu maisha yangu.
Asili ile imeharibu maisha yangu.
Machukizo yametoka kwenye asili.
Machukizo yametoka kwenye asili, yamkini kwenye familia yangu nilikotoka kuna asili imeniharibu, yamkini kwenye aina ya madhabahu niliyowahi kupitia imeharibu asili yangu.
Yamkini kwenye familia yangu nilikotoka kuna asili imeniharibu. Yamkini kwenye aina ya madhabahu niliyowahi kupitia imeharibu asili yangu. Kwa damu ya Yesu, siku ya leo nasimama na damu ya Yesu, nasimama na damu yenye
Kwa damu ya Yesu, siku ya leo nasimama na damu ya Yesu, nasimama na damu.